Mikwaju ambayo imeweza kubadilisha ladha katika albamu ya Rayvanny ya Sound from Africa ni hii mikwaju miwili. Moja ni ile aliyoimba na Saida Karoli inayoitwa kwa jina la Mama, na hii nyingine ameimba na Young Lunya. Nikisema nyimbo ya Mama aliyoimba na Saida Karoli imebadilisha ladha kabisa, utakuwa umenielewa na maanisha nini kama umeisikiliza albamu ya Rayvanny. Lakini hii aliyoimba na Young Lunya naweza nikakwambia kwa nini. Kwanza kabisa hii nyimbo inaitwa Juu, na Young Lunya ndiyo rapa pekee aliyotokea kwenye hii album ya Rayvanny ambaye ametoka hapa nyumbani Tanzania. Na Young Lunya ni rapa ambaye anakuja kwa kasi. Sasa kuna marapa wengi na marapa wengine ni malegend katika game, kina Joh Makini, Fid Q, lakini wote hao hawajaweza kutokea kabisa kwenye album, lakini Young Lunya ameweza kuwapia. Kwa hiyo unakuja kugundua kama ladha imekuja kubadilika na hapa hip hop imetembea kwa sababu Rayvanny mwenyewe naye humu ndani amechana. Yani Rayvanny kama tunafahamu, Rayvanny anafahamu kuchana, lakini matumizi ya kuchana hajaweza kutembea nayo kwa muda mrefu sana. Sasa humu ndani ameweza kutuonesha kuwa yeye pia ni mkali wa kuchana. Nadhani hope sasa anataka aweze kushindana na Young Lunya, lakini Young Lunya akaweza kumfunika vibaya vibaya, yani akasome au kamgaragaza. Na baadhi ya mistari aliyochana Rayvanny amesema, nacheka na masnichi utasema siwajui. Ya kama kawaida tunafahamu watu ambao tunafahamu masnichi wetu, lakini tunaishi nao tu mtaani, hatuwatakii mabaya wala nini. Lakini amesema naitwa Chui kutoka Wasafi kwenye ukoo wa Mzee Nyange. Sasa ukichukua hii mistari unakuta kwamba ni mistari fulani hivi ya kawaida sana, tofauti na Young Lunya. Young Lunya ni balaa, na humu ndani ameonyesha wazi kwa kumlaza Rayvanny kwa kumpa ngumi tatu za uso, na Rayvanny akasema po. Na kama utaangalia hii albamu, wasanii wote waliopo hapo wengi ni wasanii wa nje, na wa hapa nyumbani ni wasanii wale wa kuimba imba imba, lakini Young Lunya pekee ndiyo aliyechana kwenye hii album. Kwa hiyo naweza kusema kwa ujumla imebadilisha ladha kabisa na kufanya ladha fulani vya kitofauti na nyimbo zingine. Hii ni Friday News, tu follow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News.